Nyeri County.
From Nyeri, head to Nyahururu police station. Well, there was a bit of some drama because operations at that police station were disrupted for the better part of the day till midnight after a middle-aged man climbed at the top of a communication mast. The man, who is a potato trader from Boiman village in Gathanje location, Nyandarua West sub-county, entered the Nyahururu police station and headed straight to the communication mast despite of it being inaccessible to members of the public. Now, those who spoke to the press argued that the man was suffering from mental illness, while some said that he was protesting over the high cost of living. Laikipia governor, who visited the scene briefly, could not help as the man would not hear anyone's plea to calm down. His brother, too, tried to calm him down, climbed the mast twice, only for him to ascend frustrated. While on the mast, the man destroyed all the aerials and threw them to the ground, rendering the whole of Nyahururu police station to risk losing communication with the entire region.
Pole pole. Kama failure to that, hata sisi tunaweza kaa bila serikali. Juu serikali ni sisi.
Anafanya nini huko juu?
Ule jamaa anataka unga ishuke na hata ameingia kwa polisi.
Huyu mwanaume akienda pale walikuwa wapi? Sababu wanafukuza sisi tusiongee ukweli. Ukweli yetu lazima tuongee.
Mnataka polisi wafanye nini?
Eh?
Mnataka wafanye nini?
Tunauliza ndio waende pale. Kama ni mshukiwa angekuwa ndani. Kama mimi nakosa na ningekuwa ndani. Huyu ndio aenda pale juu. Alipitia wapi?
Sema aandikiwe cheki ile anataka apelekewe hapo. Ashuke. Ashuke sasa waongee. Ile arenda.
Kwani anaitisha cheki?
Anaitisha pesa, ana njaa.
Aandikiwe kwanza. Ile kitu anataka aandikiwe cheki. Aende hapo apatiwe, ashuke.
Yule mtu anataka 100,000. Kama gavana hatalipa, Ruto atalipa. Haya, kama Ruto hatalipa, mdogo wake atalipa.
Now, Pope Francis gave a general audience in the Vatican on Wednesday, his first since undergoing abdominal